J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, matukio yote kutoka Azam Complex ndio kitu ambacho tunakuletea hivi sasa. Kama unavyoona gari hiyo hapo, au ni Dodoma Jiji FC wakiwa wamewasili hapa Azam Complex Chamazi kwa ajili ya mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo wao ni wageni hapa, na tunakumbuka mchezo wa mwisho waliweza kupata walifungwa bao 4-2, ambapo lakini mwanzo walitangulia kwa bao 2-1, lakini maajabu Mudathiri haya ndio ambayo yalikuja kuonyesha mwanga kwa Dar es Salaam Young Africans na wakatangaza ubingwa. Kama unavyoona mapema sana wamewasili hapa kwa ajili ya kujiandaa maandalizi wachezaji kufanya warm up na kwa kuwavaa Dar es Salaam Young Africans tayari. Dodoma Jiji mpaka hivi sasa wanahitaji alama tatu za muhimu ili waweze kufanya vizuri kwenye NBC Premier League, na tumeona kocha wao ambaye Francis Baraza amezungumzia kwa kina kwamba mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwake yeye ni mechi ambayo anaitazama kwa jicho jingine na anazitaka kwa kweli alama tatu. Hapa baadhi ya wachezaji tayari benchi la ufundi limeanza kushuka, lakini wachezaji mmoja mmoja sana wakianza kushuka wakisubiria tu tunaweza kusema ruhusa kuanza kushuka kwenda vyumbani, kwa sababu tunafahamu muda ndio unakaribia, majira mpaka ya saa 11 hivi timu zote zinatakiwa ziwe zishaingia uwanjani, lakini wao wamewasili tu mapema kwa ajili ya kuhakikisha wanakaa sawa na wanajiandaa vya kutosha, ikiwa bado wenyeji wa uwanja huu, nikimaanisha uwanja huu kikanuni, Dar es Salaam Young Africans bado hawajafika mpaka hivi sasa. Lakini ni mchezo wa aina yake kwa sababu huu ni mchezo wa pili tangu ambapo NBC Premier League inarejea kupisha michuano ya AFCON siku hii ya leo. Ni mchezo wa 13 ambao wa Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao kama leo akishinda atakuwa na alama 34 baada ya mchezo wa mwisho kung'ang'aniwa shati dhidi ya Kagera Sugar kwa kupata matokeo ya bila kufungana, yani sare ya 0-0. Sasa mchezo wa leo ni mchezo ambao wanahitaji sana alama tatu kwa sababu Young Africans amepishana na Simba Sports Club takriban alama 2. Naam, tunasubiria kuona mastaa wa Dodoma Jiji chini ya kocha wao Francis Baraza wakishuka hapa. Ni nani na nani ambao wataanza kushuka? Lakini ulinzi ukiwa umeimarishwa, tunaona Steward wakiwa wametulia katika lango ambalo la kuingia kwenye vyumba vya kwenda kuvalia wachezaji. Naam, matukio yote tunaendelea kukuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Kama unavyoona bado katika mlango huu hakuna ambaye tunaweza kusema ameshuka na kuingia ndani, lakini tutakuonyesha kila kitu ambacho kinaendelea kutoka hapa Azam Complex Chamazi. Dodoma Jiji hao wamewasili mapema sana, na kitu kizuri ni kwamba wanaonekana kwenye furaha na kujipanga zaidi. Wamefika na basi lao hapa ambalo ni sidhani kama ni gari ya klabu, kwa sababu nafahamu wao wanatokea Dodoma, lakini wamepata usafiri wa kukodi au labda ni basi official ambalo wanalitumia. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwagundua, lakini pia akiwa wameingia kocha Francis Baraza ndio huyo anashuka ambaye unamuona hapo mlangoni, kabla ya vijana wake kushuka kuelekea kwenye vyumba vya kuvalia, na huyo ndio kocha ambaye leo ataiongoza katika mafanikio safari yao, tunaweza kusema Dodoma Jiji. Lakini wachezaji wakijipanga vizuri kushuka kwa ajili ya kwenda kuvaa, lakini bado tunaona muda hawajaruhusiwa, muda wa kuingia ndani. Hii inanikumbusha mchezo dhidi ya Hausung. Dar es Salaam Young Africans walipocheza na Hausung, wachezaji hawakushuka kwa muda husika. Kwa hiyo wanaenda kushuka kwa ajili ya, wanaenda kupaki gari pembeni kwa ajili ya kuweza kusubiri muda kidogo, kwa sababu wamewahi mapema sana. Sijajua utaratibu gani ambao unaendelea, lakini bado wachezaji hawajaruhusiwa kushuka na kuingia katika vyumba. Tuone itakuwaje hapa wakati gari ikigeuka. Tutaweza kuona mastaa moja moja akishuka.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.